Mtazamaji, ifahamike kwamba wakili wa John Maina ametoa kauli kwamba mteja wake alifinywa finywa na kulazimishwa kukubali ile hoja ya polisi kuhusiana na mashtaka ambayo yanamkabili mtazamaji. Hivyo wakili akimaanisha kwamba hakusema yale maneno aliyosema tena kwa hiari yake. Ni taarifa ambayo tutazidi kuifuatilia. Hatumtambui. Wanaodaiwa kuwa jamaa wa Collins Jomaisu Khalasia, mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kware Nairobi, wamedai. Wakizungumza na mhariri wetu Ouko Kusa katika kijiji cha Malovu katika kaunti hiyo ya Vihiga inayodaiwa kuwa ni nyumbani kwao Collins, jamaa hao walisema hawamtambui ama hawayatambui majina au mtu ambaye picha zake zilisambazwa na DCI. Tazama.
Utu wetu wa kuitafuta familia ya Collins Jomaisu Khalasia, mshukiwa mkuu wa mauaji ya watu 42 na kupatikana kwa miili zaidi ya 10 Kware jijini Nairobi, ilianza hapa katika soko la Shamakhokho. Tulikuwa tumefahamishwa kuwa Collins aliwahi kuwa mwendesha bodaboda sokoni hapa. Hata hivyo, wakazi walishindwa kuthibitisha kama wanamfahamu yule alionekana kwenye picha zilizotolewa na idara ya upelelezi DCI.
Hapa Shamakhokho sijawahi muona, lakini kwa mtandao watu wanasema anatoka Hamisi.
Nasema
Sema huko kwa stage, jaribu kuangalia huko.
hapa
Hapa si tujai muona kwa hii area.
hiyo sura mjaiona. Msako wetu wa siku mbili ukaishia katika kijiji cha Malovi. Ni hapa ambapo fumbo linalouzunguka utambulisho wa kweli wa mshukiwa lingechukua mkondo usiotarajiwa. Boniface Karanja, anayedaiwa kuwa binamu wa Collins, akafichua mambo ya kutatanisha.
Na alikuwa Catherine Shiusa. Na huyu mwenye anaongelewa ni Collins Jumaisi. Yaani kuna disconnect kubwa sana, hata ni kitu yenye sistahili kuongelea.
Kulingana na Boniface, familia yake inahusishwa na muuaji huyo kwa sababu mmoja wa wajomba zake ambaye ni marehemu aliitwa jina la ukoo Jomaisu, ambalo ni sawa na jina la katikati la mshukiwa, na pia alizaliwa Vihiga.
Jumaisi alikuwa baba yake peke yake mwenye aliitwa Jumaisi. Na maajabu hakuna hata mtu kulingana na mimi mwenye ameitwa baada yake. Hata hao watoto yake wote hawajakuwa wakijiita hata hii jina Jumaisi, ni jina kama yenye ilienda kupotea.
Boniface anasema mjombake alitengana na mkewe Rose Katushi mwaka wa 1992 na kwamba mwanamke huyo aliondoka kijijini na watoto wake wanne na kwenda kuishi katika kaunti ya Migori.
Alitoka hapo na mtoto Wycliffe Alvanze, Rebecca Khalai, Ruben Muhanji na Catherine Shiusa. So hii revelation yenye inakuja, Collins Jumaisi ni mojawapo mwenye hajakuwa mtoto wa hii familia.
Ingawa DCI ilikuwa imedokeza kuwa mshukiwa ana umri wa miaka 33, Boniface anakadiria umri wa binamu yao aliyepotea kuwa karibu miaka 37. Ouko Kusa, NTV, Vihiga.